Akiwa katika shule ya msingi na ya sekondari Zanaki, Zari The Boss Lady wakati akitoa msaada wa taulo za kike sambamba na elimu, aliweza kupiga kijembe kwa wanaume ya kwamba hivi sasa wanawake wanaonekana wamesoma sana na kiwango chao cha elimu kipo juu. Pia akitolea mfano ya kwamba hata katika serikali wanawake wapo na wamekamata nafasi kubwa huku kwa Tanzania, akitolea mfano kwamba rais wa sasa ni mwanamke, Rais Samia Suluhu Hassan. Hivyo wanawake wapo juu na wameweza kupenya katika nafasi mbalimbali ikiwemo hata kule bungeni. Ni kijembe cha Zari kwa wanaume juu ya kuonyesha kwamba wanawake wapo juu kielimu na katika nafasi mbalimbali. Hebu msikie Zari alivyoibua shangwe kwa wanafunzi baada ya kauli hiyo.
Ukiangalia siku hizi wasichana wanasoma sana kuliko wavulana. Ukiangalia parliament siku hizi kuna MPs, ma ministers kuliko wanaume. Ukiangalia sasa hivi the Tanzanian president is a woman. We need to empower the girl child. We need to invest in the girl child. And it all starts with dignity of a pad. Msichana akiwa na pad anajisikia yuko comfortable, akiingia class anazunguka, anasoma, hana chochote kusema sijui nimeloa, sijui nimekaje, sijui nini, hamna kitu kama hicho, unakuwa confident. So wazazi wenzangu wengine wenye wamekaa hapa, nawaomba, it's a community thing, it's not only a kids thing, it's not only a government thing. Mwenye una uwezo, we can all do these charity things, tukanunulia wasichana. Unaweza kusema leo mimi na donate, hata box mbili tu una donate to a school. It's beautiful. Wewe ukijitokezea kama wewe ukasema natoa box mbili, mtu mwingine akitoka, watu 10 wakitoka, the community is already empowered. So let's join hands. Thank you so much, Kate. Thank you so much, the government. Nawashukuru waandishi wa habari. Thank you very much for having me here. Thank you.
Anachukua, anaweka.
Asante balozi wetu. Nisikie tena wa dada mkimpigia makofi balozi wetu wa Softcare. Asante sana. Basi niombe wale wanafunzi ambao wameandaa igizo lao waje kwa ajili ya igizo hilo.